Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kuhusiana na couple na mmekuwa mkifanya vizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunauliza swali kwamba kwa kipindi ambacho kinakuja season nyingine, je, tutegemee kwamba shemeji naye anaweza akashiriki katika hiyo? Nadhani kama reporter anaweza akashiriki. Alafu la pili, swala la pili, today it is Throwback Thursday. Nilikuwa nataka kujua ukaribu wako na Diamond, inaonekana uko vizuri sana, lakini swali langu ninataka kuja kwako ni kuhusiana na project ambayo ulikuwa unataraji kufanya na Diamond. Nadhani ni movie ambayo ilikuwa inatarajiwa kuitwa Temptation, kama utakuwa unakumbuka. Kwa hiyo nitaka kujua ile movie ipo au umeshaikamilisha?
Ndio. Okay, asante sana kwa maswali yako. Nitaanza na swali lako la kwanza umeuliza kuhusu kipindi cha Cook with Wema kama tutakuwa tunahusisha couples in the coming seasons. Of course, lazima tuhusishe, mtaona couples wengi, wale ambao watakuwa wako as a pair tutafanya vipindi nao as a pair. Na nili introduce hii mambo ya couple nadhani kwenye msimu wa 4, kwa sababu kulikuwa kuna couples ambao wako wengi wanajitokeza ambao watu walikuwa wanawapenda. Kwa hiyo na mimi naweza kusema kwa namna moja au nyingine najikuta na enjoy zaidi nikifanya couples kuliko nikimfanyia mtu mmoja. Kwa hiyo nitajitahidi kuwapata wale couples ambao wanapendezesha, I mean wanawapendeza watu, watu wanawapenda, watu wanapenda kuwaona. Nitajaribisha sana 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 kuwaita kwenye kipindi ili tuweze kufanya kipindi kizuri na tuweze kuwaburudisheni nyinyi kama mashabiki na kama subscribers wa Wema App. And Throwback Thursday.
Swali la kwa shemeji.
Oh, na hicho ni kipindi ambacho nadhani kinasubiriwa sana. Tuseme inshallah. Mimi namwachia Mungu kwenye hili. Mimi namwachia Mungu kwenye hili kwa sababu anaweza pia akakubali au akakataa, au anaweza kwa wakati huo akawepo au asiwepo. Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini I am looking forward ku introduce. Nadhani introduction ya shemeji mmeimiss sana. So I don't know, huko kwenye near future tutajua how it's going to happen. Nadhani nimejibu maswali yako yote.
No, bado moja.
Bado la Throwback Thursday. La Throwback Thursday umeuliza kama
Kuhusiana na project yako na Diamond Platnumz, ile movie ya Temptation.
kufanya project na Diamond. Yes, tutafanya. Kwanza tutaanza kuanzia kwenye Cook with Wema. Itabidi tu Simba anikubalie. Yes, kwa namna moja au nyingine namuomba pia kwenye press hii kwamba Bwana Simba, bwana, nitakapokuja kukuomba ushiriki katika kipindi changu, basi naomba unipokee kwa mikono miwili. Na imani tutafanya kipindi ambacho kitakuwa kiko epic sana, ambacho hakijawahi kutokea tokea Cook with Wema imeanza. So I'm looking forward to doing that. Mimi kama mimi niko very ready. So sijui kuhusu mwenzangu kwa sababu katika vitu kama hivi bwana huwezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo je, kama akinikatalia pia nitamshtaki kwa wananchi ili mnisaidie kumuomba. Na kuhusu project yetu ya Temptation, kwa sababu hapa katikati kumetokea vitu vingi kama mnavyojua. Sasa sijui, like I said, mimi kama mimi niko very ready kufanya kazi na mwenzangu. Inategemeana na yeye sasa, kwa sababu it needs both sides to be compatible au to be ready. Kwa hiyo I myself am ready. So if na yeye mwenzangu yuko ready, why not? Lengo ni kuwa entertain tu watu na kuwapa watu kitu wanapenda. That's the main thing. Yeah.
Kuhusiana na project yenu inakuja ama kweli ipo ndani?
Labda tu niongee kwa ufupi kwa sababu nimeshaliongelea hili sana. Wenzangu walikuwa wameshaanza kufanya harakati za kufanya show ambayo itakuja kufanyika hivi karibuni, inaitwa Drama Queen. Na wamefanya vikao kwa muda mrefu without me, kwa sababu tulikuwa hatuko vizuri na wenzangu wawili ambaye mnajua.
Kwa hiyo clip ambayo ilitokea, walikuja nyumbani kwangu, kwanza mimi nilikuwa sijaambiwa, sikuwa nimetaarifiwa, na katika maongezi yoyote kama watu wazima, of course kutakuwa kuna mikwaruzano ya hapa na hapa ya pale, hatukuweza kuelewana na ndio maana kukatokea yale yaliyotokea. Sitaki kufungua sana whatever that happened, kwa sababu hata clip yenyewe imetokea, hatukuwa tunajua kwamba imetokea na hatukutaka itokee vile, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye mazungumzo yetu wenyewe kama wenyewe privately, na pale kama mnaona ilikuwa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo tulijua baadaye kwamba within us kuna masnitch. Of course sisi watu maarufu tu hatuwezi tukawa tunatembea na watu wote ambao wako mstari mmoja au wako wana lengo moja. Sometimes tunajiinvolve na watu ambao wanakuja tu kwenye maisha yetu just kujua tunaishi vipi, kujua tunafanya nini, ili waende wakaviweke out there. Kwa hiyo tulishamjua ni nani, tulikaa naye tukasort sisi kama sisi, lakini all in all, just to let you know kwamba kuna kitu kikubwa ambacho sisi hapa kama Big Six tunakiandaa, na mpaka sasa hivi bado tuko kwenye maandalizi. Tuna meet from time to time and yes, so mkae mkao wa kula as a whole kutoka kwa Big Six kutegemea kitu kizuri. I'm so sure kitakuwa kiko entertaining, kitakuwa kizuri, kitawafurahisha na kitawa please mashabiki zetu wengi as a whole. Asanteni sana.
Karma inarudi nini na tutegemee nini kutoka kwako?
Karma kama karma, labda niseme tu nawasikilizia mabosi wangu pale ambapo watakuwa wako tayari, kwa sababu kufanya kazi pia upate chochote in return, unakuwa kama unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo nasikilizia mabosi wangu pale ambapo watasema anytime, kwa sababu tuko kwenye mazungumzo. Anytime ikiwa inatakiwa kurudi basi itarudi, kwa sababu na imani kwamba ni kazi ambayo ilipendwa sana na watu, na in short watu waga wanapendaga sana kazi zangu za movie. As kwenye movies tuangalie sana Wema App, kwa sababu this is a platform ambayo nategemea kuitumia sana mimi kama mimi kwenye kazi zangu. So nimeshaweka sana movies zangu ambazo zipo kwenye Wema App, na tutegemee nyingine ambazo zitakuja hapo in the near future. Yeah.
Naitwa Khalid Media.
Yes. Asante. Asante.
Zanzibar kutoka Nyota TV.
Asante.
Kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha unachomwa sindano bandia.
Ndio.
Ile ilikuwa ni kama ni makuta au ni kweli kabisa unadungwa sindano?
Hapana. Mimi naumwa na currently bado niko kwenye sindano. Leo namalizia sindano yangu ya mwisho. Nilienda kwa ajili ya sindano ya kupunguza pressure. Mimi mishipa yangu ni very thin. Yaani na mishipa iko very haionekani vizuri, wanasema. Madokta pia wanapata tabu sana wakiwa wananichoma sindano za mshipa.